Okay bana, Bibi Ali anaonekana alikuwa anataka kutoka, ila kuna kitu alisahau ndani, ilimbidi ashuke akakifuate hicho kitu ndani. Lakini huku jikoni bana, Bibi Fei pamoja na Jawadi walikuwa na mzozo mkali. Lakini bwana bibie huyu akamwambia Jawadi, tafadhali wewe nenda zako, unayemtafuta hayupo kwa sasa, wewe nenda zako tafadhali Jawadi. Lakini Jawadi alikuwa hataki kuelewa, umemfanya nini Ali mpaka ameweza kukubalia jambo lako eh? Niangalie, sina kuongelesha wewe eh? Huyu bibi alikuwa ameshikwa na hasira, hasira isiyo ya kifani, huku alikuwa ameshikilia kile kisu kwa nguvu. Lakini Jawadi akamwambia, tafadhali Jawadi, nenda nenda, unanikwaza sana Jawadi. Lakini Jawadi akamwambia, sikiza, niangalie. Akamvuta, ile kumvuta kile kisu ndio kikamchoma maeneo ya tumboni. Jawadi akasema, oh oh, Jawadi, Jawadi, Jawadi. Kile kisu tayari kilikuwa kishamuingia tumboni, ikabidi kwanza bibi yani ashtuke kwanza, kwa sababu hakutegemea kumchoma Jawadi kile kisu cha tumbo. Naye bibi Alia alikuwa tayari ashafika. Kufika pale, Jawadi nini chi? Eh? Jawadi, wewe Fei, umefanya nini? Umefanya nini Fei? Sina kuongelesha eh? Fei alikuwa ameshagaa ndani kama amepigwa na bumbuazi. Akamwambia sielewi nini kilichotokea. Sielewi, sijui. Akamwambia sikiliza wewe, fanya haraka ite gari la ambulance. Fanya haraka ite ambulance. Huyu jamaa akamwambia tafadhali msiite ambulance, nipelekeni hospitalini. Akabidi amchomoe scarf ya yule bibi alikuwa ameifunga shingoni na kujishika nao pale kwenye tumbo, huku akimsindikiza kwenda hospitalini, kwani Jawadi ametaka mwenyewe apelekwe hospitalini. Kisha yule bibi alibaki akitafakari itakuwaje, ni nini kitakachotokea. Lakini sasa huko hospitalini bana, mshikaji wake Basila kana muuliza Fei, Fei imekuwaje? Hebu tuelezee Fei. Lakini bibi Ali akawa anazunguka akasema, Jawadi, Jawadi, Jawadi akifa, Jawadi akifa, jamani sitaelewa Fei. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, Jawadi yuko chumba cha upasuaji, anafanyiwa upasuaji. Akamwambia huyu Jawadi, Basila amezidi kumwambia Fei, hebu niambie nini kilitokea kwani? Au alikuwa anataka kukudhuru na ndio kaamua kujihami kama njia ya kujikomboa? Hebu Fei tuambie tukuelewe. Fei ongea basi tuweze kukusaidia chochote. Lakini Fei alikuwa ameduaa tu, haelewi nini anachotaka kuongea. Akamwambia hebu bibi Sali akamwambia sikiza Fei, tuambie ili tuweze kukusaidia, tunakujua tunakusaidiaje. Tafadhali Fei zungumza. Fei ikabidi azungumze yale yote, akasema nilikuwepo jikoni nataka nikate kate matikiti, lakini Jawadi alikuja kwa nyuma yangu na kuanza kuniongelesha ongelesha. Akasema hebu ongea vitu vinavyoeleweka eh. Nikamwambia tafadhali, unajua kwanza sana unanikwaza sana, hebu zungumza vitu tukuelewe. Fei akamwambia sikiza, ndio ilivyokuwa hivyo, alikuwa kwa nyuma yangu, ile kunivuta tu ndo ghafla kile kisu kikamchoma tumboni, lakini mimi sikudhamiria kabisa kumdhuru Jawadi. Nawaambia kweli, bibie Alia ilibidi amshangae Fei kwa umakini mkubwa, kwani anahisi kama Fei anadanganya, lakini Fei aliwaambia ukweli wote kwamba hakudhamiria kumdhuru mshikaji Jawadi.